Na katika pumzi hiyo ni kwamba huku swala la mafuriko na athari zake likipewa kipaumbele, kuna changamoto nyingine inayonukia siku za usoni: hatari ya mchamko wa maradhi yanayotokana na maji na mazingira machafu. Na taswira kamili ya mazingira hatari imeweza kujitokeza katika soko la Kongowea mjini Mombasa, ambapo wajasiriamali wanauza bidhaa zao kwenye takataka tele. Anavyotueleza mwanahabari wetu kanda ya Pwani Fatma Bugu, hali hiyo imezidishwa na mvua inayoendelea kunyesha maeneo mengi nchini.
Je, unafahamu zinakotoka mboga na matunda unayonunua? Haya basi, hii ndio taswira halisi katika soko la mboga na matunda la Kongowea Mombasa. Wachuuzi wanauza bidhaa kwenye takataka si haba.
Gavana na watu wake hawaoni kile kinaofanyika hapa. Hili soko halifagiliwi kabisa. Mabuu yanatembea kama hapa. Hivi vyakula vinaliwa mahoteli makubwa makubwa, mpaka wazungu wanakula hivi vyakula hapa. Je, watu wa NEMA ambao tunawatarajia ndani ya hili soko washaitutembelea hapa wakajua ni kitu kinajiri hapa?
Anakula maembe, anakula machungwa, lakini akiona mahali imemwagwa na ile takataka mahali imemwagwa, ile maji inaingia kwa chini, ni uchafu. Kwa nini sisi tunaongezewa na ilhali yeye ameki soko ikawa clean?
Wafanyabiashara wanasema maji ya mvua inayoendelea kunyesha yamechanganyika na takataka na kutapakaa kote sokoni. Masoko hutunzwa na kaunti.
Sasa ilikuwa inaitwa Mount Rutani. Sasa hii inaitwa Mount Abswamad. Hii hapa ni Mount Abswamad hii. Na angalie, ukiangalia pale kuna miwa. Miwa si kitu cha kupikwa ambao kitatoka noni, lakini mtu akikata anakula. Na inatoka nini? Maji anatoka pale ndani.
Iwe na kuna kipindupindu imetokea, itaua watu wangapi?
Hali hii imeibua wasiwasi kwamba magonjwa hatari yanayotokana na mazingira na maji machafu yanaweza kuchamka.
Mngekuja asubuhi mngekuta watu mpaka kule juu anauza mali zao. Juu hakuna mahali pa kuuzia. Sio tulikuwa tunaomba atusaidie kama wanabiashara.
Matatu tunashukishwa, unaambiwa ushuke. Sasa nikipanda matatu kuna parking, lazima nipake ndio niingie kwa matatu. Kama si hivyo nitembee mguu.
Je, serikali ya kaunti inajitetea vipi?
Kulikuwa na breakdown tu ya shovel ya Department of Environment, and that's why kulikuwa na time delay, sababu hii mvua pia ilikuwa imeharibika.
Sasa kinachozidisha wasiwasi ni kwamba shule zinafunguliwa kwa muhula wa pili Jumatatu na mazingira sawa na hayo yamo kwenye baadhi ya shule, hasa ambako vyoo vimesombwa na maji.
We all have a responsibility to make sure that we take care of our children at this time, as we also take care of our safety in general.
Zaidi ya watoto 100 wameathiriwa na mafuriko nchini. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.